Majina ninaitwa Omari Singso, ni mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya Mashujaa, lakini pia vile vile ni mwenyekiti wa Mashujaa Veteran, na kama haitoshi ni mdau wa michezo mkoa wa Kigoma. Kwa furaha na shauku ya kipekee kabisa niko mbele yenu. Kama ambavyo mnafahamu, niliwatembelea mazoezini kwenu siku tatu zilizopita kuja kuangalia maendeleo yenu mkiwa mnasimamiwa na kocha Ramadhani Seleman almaarufu kwa jina la Papa. Na baada ya mazoezi yenu nilivyokuja kuwasalimia, mlinipa ombi. Katika mahitaji mliyowasilisha, mlisema mna uhitaji wa mipira kwa ajili ya mazoezi yenu, kwa sababu mipira mliokuwa nayo haikuwa inatosheleza kulingana na idadi mliopo na yale mafunzo ambayo kocha Papa amekuwa akiyatoa. Kama mdau wa michezo, lakini kama mkereketwa na shabiki wa timu ya Kigoma Ujiji FC, nadhani kocha anafahamu kwa namna ambavyo tumekuwa tunashirikiana na nyie pia vile vile mnajua. Ombi lenu nililipokea
Sasa kushinda kwenye mazoezi
na mimi nikawaahidi kwamba nitalifanyia kazi na nitalitekeleza. Leo tuko hapa, nipo mbele yenu
za kwa jokes. Mimi kufika kwenye mechi
nikiwa nimekuja na mipira mitatu. Mliniomba mpira mmoja, lakini kwa sababu mimi ni mchezaji pia, ninajua umuhimu wa mpira, na kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, niliona bado mpira mmoja kwenu utakuwa hautoshi.
Simba kinachowagharimu kwenye ukatili,
Kwa hiyo kwa kujipiga piga nimefanikiwa kupata mipira mitatu ambayo ni hii hapa.
lakini watu wako serious 100% kuliko sisi. Jana wakiukamata unaingia kwenye mfumo wao, hata goli 8 wanakufunga goli 8. Goli 5 unaona hapo bado watu nafikiri labda hiyo mechi iko bila.
Nitakwenda kuwakabidhi rasmi kwa ajili ya kuendelea na mazoezi yenu,
Simba sio wakatili. Kwenye football kuwa mkatili, huu ni mchezo wa ushindani.
lakini kwa ajili ya kuendelea kujiweka tayari kwa mashindano wakati wowote mtakapohitajika.
Lazima uwe katili.
Pia nichukue nafasi hii kuzungumza na wadau wa michezo. Kigoma mjini tunazo timu nyingi sana,
Hii miche tukifeli ndio tukifeli, hatuwezi kufeli na msimu huu.
lakini timu ya Kigoma Ujiji FC iliyoko chini ya kocha Ramadhani Selemani maarufu kama Papa imekuwa ni timu yenye mwendelezo ya muda mrefu, imekuwa ni timu ambayo imetoa vipaji vingi, na ukiangalia kwa timu zetu ambazo zipo hapa manispaa kwa level ya mashindano yoyote, hakuna mchezaji ambaye hajatokea kwenye timu ya Kigoma Ujiji FC.
Wawili asifeli. Tutakwenda kazi inatakiwa ifanyike. Mwaka jana tuliishia kwenye asilimia 70, sasa hivi 100%. Kwenye football matayarisho yako ndio yanakuelekeza.
Ukiangalia vijana wetu wa Mashujaa FC under 20, lakini ukiangalia timu ya Kajuna FC ambayo inaenda kwenye mashindano,
Training yenu ya jana
wote kuna wachezaji kutoka Kigoma Ujiji. Kwa hiyo kwa hapa Kigoma Ujiji FC limekuwa ni jiko la kuwapika wachezaji kwa ajili ya timu zinginezo ndani na nje ya mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo ni timu ambayo inahitaji support sana. Inahitaji support sana, inahitaji uwezeshwaji wakati wowote. Inawezekana mimi nikawa nimepata nguvu ya kutoa mipira mitatu, lakini wakawepo wadau wengine ambao wana uwezo wa kuendelea kuchangia vifaa vingine ikiwemo mpira. Kwa hiyo ni waombe wadau wenzangu, wapenzi wa mpira wa miguu, timu ya Kigoma Ujiji FC bado ina uhitaji. Mimi nimeonyesha njia, niwakaribishe na wadau wengine ambao mnaweza kusaidia kwa chochote, ziwe koni, ziwe bibs za mazoezi, ziwe jezi, watakuwa tayari kuvipokea wakati wote kwa sababu ndio mahitaji yao.
lazima nijue au tuna defend mpira uko wapi na mimi natakiwa niwe wapi.
Kwa hiyo asante sana.
Kwanza mimi mwenyewe, pili na wenzangu.
Mimi nichukue fursa hii pia kumpongeza kocha wenu, Kocha Papa.
Yuko sahihi au wewe yuko sahihi? Kama yuko sahihi utamkumbusha.
Kocha Papa amekuwa ni kocha anayejitoa sana, na niweze kusema tu kwamba uwezo ni bado haujamruhusu, lakini ana passion, ana shauku kubwa ya kuhakikisha mpira wa miguu unapiga hatua, ya kuhakikisha kwamba vijana wanacheza mpira, ya kuhakikisha pia vijana wanafika mbali. Kwa hiyo kwa fursa hii pia nikupongeze kocha Ramadhani Selemani, nikutie moyo kwamba haijalishi mazingira gani timu yako inayopitia, lakini usikate tamaa. Mchango unaotoa kwa vijana wetu ni mchango mkubwa sana.
Akaingia akachukua.
Unawatengenezea ajira, unawatengenezea afya zao, lakini unawaepusha na majanga mengine ambayo labda wangejiingiza kama wasingekuwa kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo nikupe hongera sana, na kama unavyofahamu sijawahi kukutupa, sijawahi kukuacha. Wakati mwingine nitakapokuwa tayari, uwezo utakaponiruhusu, bado nitaendelea kukushika mkono kwa hatua zingine zijazo. Kwa hiyo mimi niseme hayo machache, niwapongeze sana kwa mchezo wa leo. Licha mmepoteza, lakini kuna somo kubwa sana mmewapa timu ya Kajuna ambayo inaenda kwenye mashindano.
Kwa majina naitwa Ramadhan Suleiman Ali Papa. Ni kocha wa timu ya Kigoma Ujiji Sports Club. Tumepokea mchango kutoka kwa mwenyekiti wa hamasa wa Mashujaa na mwenyekiti wa Mashujaa Veteran ndugu yangu Omari Singson. Namshukuru sana kwa sapoti anayotupa. Anatupa sapoti kila wakati tunapokuwa tunahitaji. Mfano msimu uloisha wa ligi daraja ya tatu katusapoti kutuchangia kutulipia ada, lakini leo amekuja kutusapoti. Tumemwomba mpira mmoja lakini katupa mipira mitatu. Kwa hiyo nimeona ni mchango mkubwa sana katika timu yetu ya Kigoma Ujiji Sports Club. Na watu kama hawa katika mkoa wetu wa Kigoma wamebakia ni wachache. Kwa hiyo tunaomba watu wengine wahamasike, wazidi kutusaidia. Vilabu kama hivi sisi hakuna tunachokivuna zaidi ya kuwatafutia ajira vijana. Tuwaondoe kwenye makundi ya ajabu, tuwalete kwenye njia ya mstari ya kuweza kutengeneza maisha yao ya baadaye. Na sisi tumekuwa ni kitovu kikubwa sana katika uwanja wetu wa mazoezi wa Kawawa Stadium. Vijana wengi wamepita na wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunaomba watu wote wanaohitaji kutoa support watufikie, si bado tunahitaji, sababu hatuna kitu, hatuna mfadhili. Lakini vile vile watu wanaohitaji kuwa viongozi wa vilabu, timu yetu haijawa na uongozi, bado iko chini yangu mimi kwa kila kitu. Kwa hiyo wale wanaohitaji kuwa uongozi kwenye klabu tunawakaribisha, ili mimi nibaki kusimama kama mwalimu, nisiwe tena kama mwalimu kiongozi, sijui daktari, hapana, nibaki kwenye nafasi moja. Kwa hiyo tunaomba wadau wawe na moyo kama alionao Omari Singson. Ni mtu ambaye mimi nimecheza naye mpira kipindi hicho toka Reli Kigoma, lakini unaona ni mtu bado kwa kidogo alichojaliwa na Mungu hicho hicho ana support. Kwa hiyo tunaomba watu wengi waendelee kutusupport ili tuendelee kuwaandalia vijana ajira za baadaye. Okay.
Jina naitwa Ramadhani Juma, ni mkazi wa Kigoma Ujiji hapo Ujiji. Kwanza nipende kutoa shukrani kwa kiongozi wetu. Asante sana. Umeweza kutupa support wachezaji kwa sababu kuna uhaba mipira ndani kwetu. Lakini anatupa mipira mitatu itatupa morali ya kupambana ili kuweza kutimiza ndoto zetu za kucheza mpira ndani na nje ya mkoa wa Kigoma. Nitoe shukrani sana na niendelee kutoa support kwa watu wengine wajitokeze ili kutusupport sisi wachezaji. Sisi ni kama yatima katika mpira. Bado tujana lolote lolote lile. Kwa hiyo nitoe shukrani. Asante sana kiongozi wangu.
Shukrani sana.